3, 2, 1, tuondoke.
Bana, kuna tuzo ziligaiwa juzi hizi za Tanzania content creator, waigizaji na vitu kama hivyo. Sijakuona pale hata kwenye kushiriki, sijakuona siku ile kwenye zile nanilio tuzo zenyewe.
Tanzania Film Festival. Okay. Mimi nadhani kuna wakati utaniona, wakati utafika utaniona inshallah, tuseme inshallah, kwa sababu nadhani wameona bado muda wangu. Muda wangu bado. Ila siku watakaoona muda wangu upo, wataniweka, watanipa hizo tuzo. Yeah. Kabisa.
Pengine ushawahi kufuata utaratibu labda za kuchukua.
Mimi nadhani tuzo hamnaga utaratibu. Nadhani ni kuwekwa tu katika category. Kwa nominees pale. Yeah, sababu kama nchi zingine zinaniona, I think so hata nyumbani pia nitakuja nitaonekana.
Nchi gani hizo zilikuona zikakuweka kwenye
No, mwaka jana nilikuwa namba 2 pale Ghana, Ghana Merit Awards ambazo zilifanyika pale Accra, Ghana. Na hata ukifungua hapo page yako ya Instagram ukiandika Ghana Merit Awards utashuhudia kwamba nilikuwepo pale usiku wa tuzo. Kwa hivyo Ghana pale, na hata mwaka huu pia tuzo zinafanyika mwezi wa 4 hapa Ghana Prominence Awards. Nimeingia tena Best Actor of the Year kupitia tamthilia moja inaitwa Twisted ambayo imeruka kupitia application ya Honey Plus. Yeah, nimeingia huko. Kwa hiyo wakati wa nyumbani utafika. Nyumbani utafika. Kwa sasa hivi acha kwanza tuendelee kutambulisha huko bendera.
soko lako la nje?
Bendera sio soko langu tu, bendera ya Tanzania tuitambulishe kwanza huko.
Uweze kuelewa kuna mtu anafanya noma.
Yeah. Tukirejea huko nyumbani sasa nadhani itakuwa vyema tukipewa tuzo za heshima baada ya kuipeperusha bendera. Yeah.
Kuna baadhi ya comment nakutanaga nazo sana kwenye peji zako kwamba mshikaji mbona kakaa kama jamaa fulani la mbele mbele, zewe anavyo drip na vitu kama hivyo. Ushakutana na comment kama hivi?
Yeah, watu wengi wana, mimi nikikaa kimya hivi watu wanajua jamaa so hapa.
Bongo bahati mbaya.
Yeah, kwa sababu tunadhani miondoko yangu ya maisha, understand man. Yeah, miondoko yangu ya maisha na pia the way ambavyo najiweka, naweza kusema najiweka tofauti kidogo na wasanii wa hapa nyumbani ili niendelee kuwa wa tofauti. Kuwa tofauti ni kujiweka tofauti. Ndio maana unaona hizo comment, ndio maana unaona message nyingi hizo kusema kwamba jamani wa wapi. Mimi bwana, mimi Mtanzania na NIDA. NIDA vidole vyangu hivi vinahesabika NIDA namba.
Watajie na kabila kabisa.
Kabila siwatajia.
Wajua wa nyumbani.
Mimi nakulia Dodoma hapa. Lakini kabila sio kabila Dodoma la wapi, kabila yangu mtalijua.
James zinachafuka kule watoto wa kike, si unajua kishaona washikaji na Wanyamwezi wanatulia, wamepoa.
Kawaida. Kawaida sana. Unajua tena.
Hazikuharibii kwenye mahusiano yako.
Hapana, kwa sababu mtu anapokubali as a crush usimchukulie kama dem au usimchukulie kama mpenzi wako. Kubali tu kama shabiki. Sio lazima awe mpenzi wako. Utakuwa wapenzi wa watu wangapi? Shehe wangu. Hatuko uchukulie vitu vingine vikupite. Sababu ukishakuwa tayari watu wanakufuata kwenye inbox na kila mmoja ukawa unatoka naye, sio fahari au sio mwamba sana. Yeah, kwa hiyo ni kuzidi tu kujiweka katika hali ambayo sio kiprofessional. Wasikilize maclash, wasikilize. Piga nao story.
Shatokea mmoja labda akakutaka akasema mimi nakuappreciate sana brother.
Yeah, wapo wengi sana.
Kwenye upande wa mastaa sasa, wa mastaa wa kike wakubwa
Mastaa wako wengi sana.
wanakujaga na ODM.
Fresh. Mbona napiga nao story tu?
Hebu tutajie wawili ambao wanakuclash.
Hapana, siwezi kutaja.
Au nataja hata mmoja basi ambaye ana clash.
Wanatafuta ugomvi, watu wana mwezao huko mwanangu. Hamna, ni sisters. Actually mimi nawachukulia kama masista wengine kwa sababu kuna baadhi yao walienda baadhi ya nchi wakakuta kazi zangu zinaruka. Kwa mtu anashangaa, huyu jamaa mbona bongo alafu anaongea Kiswahili fresh nini? Unakuta baadhi kuna nchi walienda wasanii hao akashangaa, huyu jamaa mbona anaonekana huku, imekuwaje? Ndio. Mbona kibongo bongo hatumfahamu? Kwa hiyo wenyewe wanaanza kunisearch tu wenyewe Instagram. Au jamaa anashangaa like ya mtu fulani.
Shtuka. Baadaye tu DM, "Wewe nipo huku wapi, nimeshangaa nimeona kazi yako na nini." Ah, basi tuna appreciate as a sisters and brothers. Kwa mimi nawakubali au wasanii wakubwa wa dada unaowazungumzia.
Umesema hapo umeingia kwenye nominees kwenye category za nchi za nje huko kwenye tamthilia na vitu kama hizo. Utaratibu ukoaje? Wamekuonaje mpaka akasema wakuweke Ghana, Kenya huko kwenye matuzo yao?
Yeah, YouTube yangu, lakini pia management yangu iko Nigeria. Sio umeelewa? Chini ya my brother Ucheo ambao wanatusimamia kutokana na kazi zetu za kimitandao. Kwa hiyo tunafanya kazi na yeye ni mtu ambaye anasambaza sana kazi zangu. Yeah, kwa hiyo management ni pana, na management Tanzania na management Nigeria, yote ni kwa ajili tu ya kujikuza tu kisanaa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo mimi mwenyewe kuna muda nashangaa, nauliza management yangu imekuwaje, wamenionaje? Nakwambia no, tumeonyesha kazi application yako na nini, kazi imepita, lakini pia kazi yako ilitazamwa sehemu fulani. Understand? Kwa hiyo ni kazi, nadhani kazi ambazo nimezifanya, na kuna kazi ambazo nimezifanya nje ya hapa Tanzania zinaruka huko kwenye nchi kadhaa za watu. Mimi kuna tamthilia naruka nchini Gambia bro. Gambia.
Kiswahili.
Sio Kiswahili, ongea Kiingereza, lakini humo lazima tuwachape na Kiswahili. Kwa mtu wa Gambia akikaa pale ukimwambia kwamba huyu jamani from Tanzania, hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Kwa hiyo tuna nchi ngumu ambazo mtu akikaa hivi, huyu jamaa ameonekanaje Sierra Leone? You understand? Kwa hiyo tunajaribu kuwaza mbali sasa. Tunawaza mbali ili tuje mwisho wa siku bendera yetu ya taifa ifike mbali. Yeah.
Nyinyi mnawezaje wasanii wengine wanashindwa kwenda kimataifa?
Ndio ile kuwa chini ya watu, kuamini katika maproducer. Unaamini producer fulani ndio anaweza kutoa. Yeah, unaamini kwamba bila huyu mimi siwezi kwenda. Ndio wasanii wote wako hivyo. Wasanii hao ambao unaona kwenye mainstream hawa wanaamini sana hao watu maproducer wao, kwa sababu anaamini hawezi kuwa yeye bila wao. Ndio maana unaona hawezi kwenda huko international. Tunaishia hapa hapa wengi wao, lakini tunaojitambua wachache tunaenda mbali. Kwa hiyo usishangae mtu kama Kamvevo yule akachukua tuzo South Africa au Congo au Ghana, Nigeria, sababu tayari ameshatengenezea ufalme. You understand? Kwa hiyo hao wasanii ambao wako mainstream hawajiamini kujitafuta wenyewe pasina kuwa na mtu nyuma. Ndio maana unaona wanaishia hapa. Ndio swali hilo swali nalipata sana nikizunguka kwenye media. Inakuwaje unafika kule? Nafika kule kwa sababu najiamini mimi. Siamini mtu, hasa watu ambao wako hapa katika game ya nyumbani. Yeah, kwa sababu wana watu wao.
Wewe soko la ndani ulitaki kabisa.
Nalitaka sana, lakini one day tukifika kwa mbele utaelewa kwa nini tunalitaka na tunalitakaje. Muda utafika, muda mzuri tu. Tunataka soko ya nyumbani kwa sababu nyumbani nyumbani. Diamond kuna siku alizungumza kwamba anafanya nyimbo zenye hadhi ya nyumbani na anafanya nyimbo za kimataifa. Nyimbo za kimataifa zikoje? Lakini zote zinakuwa Kiswahili. Kuna mtu anaweza kujiuliza inakuwaje? Kwa Diamond anasema yeye amefanya nyimbo ya kimataifa na nyimbo yenye mandhari ya nyumbani. Yeah, kwa hiyo vitu vinawezekana. Kwa hiyo target soko la nyumbani tunayo. Na tumeanzia huko kwenye Between Heart kuanza soko kidogo la nyumbani ili tutoke kwenda kimataifa. Yeah bro.
Fans zako wengi ni wa wapi? Wa Tanzania au wa nje?
Nje hapa Tanzania. Nje hapa Tanzania. Mimi ukipitia page yangu ya Instagram utashangaa baadhi ya wasanii wakubwa kutokea Nigeria, Ghana wamenifollow kwa sababu wao pia wanaamini mimi sio mtu wa hapa Tanzania.
Jua mbele.
Yaani wanajiuliza sababu Kiswahili sasa hivi kimetanuka. Wakiingia kwenye page ya Instagram wakichunguza, mbona ongea Kiswahili huyu? Kiswahili from Tanzania. Kwa hiyo wanafahamu kabisa kwamba huyu wa Tanzania, lakini wenyewe wana appreciate. Hata tukichati nao wako tayari tufanye kazi, na hata baadhi ambao tayari tushafanya nao kazi ambao wako kwenye hizo nchi mbalimbali. Yeah, kwa hiyo tutegemee kazi kubwa, tutegemee kazi kubwa kuja Netflix this year ndani ya miezi miwili kutoka sasa.
Netflix hii.
Yeah, Netflix. Kwa kizazi hichi ambacho nakisema ni kikubwa ambacho kipo hapa nyumbani, nadhani mimi ndo naenda kuruka sasa Netflix. Sasa tutajua vizazi vikubwa vinakuwaje au wasanii wakubwa wanakuwaje. Tujuane huko katika kufanya kazi ziwe bora, Wewe ni msanii mkubwa, tuone kazi yako kubwa ya kimataifa. You understand? Kwa kazi zitakuja na kazi ipo nyingi za kimataifa. Tunaanza hiyo Netflix hivi karibuni, zinakuja zingine tena za huko huko Netflix. Kwa hiyo tujiandae na only bangers. Sisi Sam Actor TV pale tuna kauli tunasema banger juu ya banger. Only bangers. Sam Actor TV. Yes, bro.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako, tambulisha kazi yetu ya mwisho ambayo inapatikana YouTube na vitu kama hivyo. Ongea nao mashabiki zako. Mic hii hapa.
Ya nawakubali sana. Kubali sana. Ila nyie mimi si chochote. So I appreciate guys. Ingia page yetu pale ya YouTube, account yetu pale ya YouTube andika Sam Actor TV, Instagram pale Sam Actor TV au Sam Actor OG, ni account mbili hizo. So follow, subscribe kule YouTube Sam Actor TV, Between Heart Season 3, bonge moja la bangers. Kuna mashetani wamefanya ushetani. Na vijana mashetani sana wamefanya ushetani. Kaangalia ushetani wa namna gani. Sisi tunapenda kujiita mashetani kwa sababu ya kazi tunazofanya ni za kishetani. So ingia YouTube, nawakubali sana Sam Actor TV, only bangers.
Noma.